Wema Isaac Sepetu anazidi kuichafua mitandao ya kijamii kwa kuposti vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli kwanza tunasema hii ni kama vile anataka kusaidia jamii ambayo inamzunguka, au sio?
Ya sana kabisa.
Ha?
Anaonyesha anataka kusaidia sasa jamii yake inayomzunguka, maana tunaona kuna posti tofauti tofauti na anaposti, alafu kuna hii posti ambayo kaposti leo tena ya anaomba watu fulani, ya kwa hiyo anaonyesha kabisa ana nia ya kusaidia jamii yake.
Anataka kusaidia jamii ambayo inamzunguka bwana. Ana nia kusaidia jamii na unajua moyo wa hivi bwana, mimi sijui ni kwa nini lakini wanawake ambao wana date na Diamond ni wanawake wenye mioyo fulani hivi ambazo ni amazing, au sio?
Ya kabisa.
Tumemwona Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254, na yeye bwana moyo wake unaonekana ni wa kipekee sana.
Ya anasaidia watu, anasaidia watu, anajitoa.
Wa kipekee sana sana. Anazidi kusaidia watoto ambao wametelekezwa, kina mama, wajane, wanani, unaona eh? Kwa kidogo tunaona kabisa kwamba warembo ambao kidogo Diamond Platnumz amedate nao wana upeo wa akili.
Ya, ya sana.
Tunamuona Zarina Hassan Zazi Boss Lady, naye pia japokuwa sijawahi kuona yeye amefanya hivyo eti.
Anatoa misaada.
Eh?
Ya sijawahi kuona hata mimi kama akitoa misaada, lakini ndio hivyo, labda huenda anatoa misaada lakini hajionyeshi kwa watu.
Ya ajionyeshe kwa watu kwa sababu Zarina Hassan ni mwanadada ambaye ni msiri sana, ni msiri mno. Sasa Wema Isaac Sepetu tunajua kabisa ni moja kati ya wadada ambao Diamond mwenyewe waga ana kile na kuzungumza kwamba ana moyo safi sana, ana moyo safi kwa marafiki zake, ana moyo safi kwa watu wake wa karibu, ana moyo safi kwa kila mmoja ambaye hamjui au anamjua.
Ya,
Na tuweza kuona pia Wema Sepetu pia ukimkorofisha waga na sura mbili bwana eh? Anaweza akakuchekea lakini vile vile anaweza akakukunjia sura.
ya.
Tuliona kipindi kile ambapo Jacqueline Wolper ameibiwa, alafu yeye akatoa siku mbili.
Pia akamatwa. Ya, akasema siku mbili za nini zote hizo nyingi hivyo, kwani usipe masaa 3 yanatosha.
Akasema siku mbili zote za nini hizo? Kwa hiyo inaonekana Wema Sepetu bwana ukimwendea ovyo naye anakuwa wa ovyo vile vile. Sasa iko hivi, Wema Sepetu ana akaunti yake ya Instagram ambayo inaitwa Wema Sepetu Empire. Hii ni akaunti ambayo inajishughulisha na issue nzima ya uigizaji. Na tunajua kabisa kwamba Wema Sepetu kwenye uigizaji ni mtu mwingine. Ni kichwa ambacho kinajielewa, nadhani hamna hapa Mtanzania ambaye hajui kazi ya Wema Sepetu.
Sana sana sana.
Ni mdada fulani hivi ambaye anaweza sana katika issue za uigizaji.
Okay.
Sasa leo ameweza kuposti akaunti, ina posti 34 hadi sasa hivi na ina followers 150, 253 na amewafollow watu watatu tu, nadhani amejifollow mwenyewe na watu wengine kadha kadha.
253.
Sasa hapa chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba wewe ni mwigizaji wa siku nyingi au mpya au unataka kujiunga nasi, basi follow account yetu. Wewe ni mwigizaji mpya au wa siku nyingi, basi unataka kujiunga nasi, follow account yetu. Kisha tuma picha yako DM na maelezo yako yafuatayo: umri wako, urefu wako, mahali unapoishi. New series coming soon. Haya ni maelezo ambayo Wema Sepetu ameweza kuyaandika ya mwanzo kabisa. Anaendelea kwa kusema kwamba new documentary coming soon. Onyesha kipaji chako na tuungane na wewe. Wale tuliochagua Readers Club tunawahitaji pia. Ukiona ukuacha namba zako za simu DM sasa na tuma picha yako. Na hata kama uliacha namba zako, tuma picha yako DM. Mtusamee tulipoteza mawasiliano. Wema Sepetu Empire, the best empire ever. Unaona hii manake anatengeneza empire fulani hivi ambayo itakuwa na wingi wa vipaji, uigizaji, au sio?
Yeah. Sana tofauti tofauti, waigizaji wengi
Ya waigizaji wengi, ndio maana anasema kwamba hivi tuma picha yako, lakini vile vile taja umri wako, urefu wako, lakini pia na mahali unapoishi.
unapoishi, maana anahitaji wale, unajua kuna wasanii ambao Bongo Movie wa zamani sana, kuna wengine washapotea kwa sababu hawana support mwa aina moja au nyingine.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kuna wapi ambao wanahitaji kuingia kwenye industry ya movie.
Kweli.
Kwa hapo Wema anaweka vile anawaomba wote, wewe ni msanii mpya au wa zamani, labda huna support, unaona, kwa anawahitaji wote mje mwingie kwenye hii hapa inaitwa Wema Sepetu Empire, the best empire.
Sepetu Empire. Anaendelea kwa kusema kwamba angalizo, picha zote zitumwe DM kwenye akaunti ya Wema Sepetu Empire, sio kwenye akaunti yangu binafsi ya Wema Sepetu. Inavyoonekana ni kwamba tayari watu walikuwa wameshaanza kutiririka sura zao kule.
Wakawa washaanza kuja hao.
Anasema kwamba bado tunahitaji sura mpya na vipaji vibichi kabisa kwenye industry yetu. Together we can. Anasema kwamba picha zote Zitumwe kwenye akaunti hiyo jamani, maana DM yangu inataka kulipuka. Watu naona wameshaanza kushambulia kula, au sio?
Wanam DM sawa. Anatuma picha nyingi nini kila kitu.
Wametuma picha nyingi kweli yani.
Yeah.
Na inavyoonekana ni kwamba unajua kila mmoja waga na nafasi yake kwenye industry, kwenye jamii, au sio?
Yeah, kweli kabisa.
Diamond ana nafasi yake katika swala zima la mziki, ndio maana amesaidia watu wengi.
La muziki. Yeah, kabisa.
Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Harmonize, Queen Darleen, tunaona matunda yao, au sio?
Yeah, na yenyewe tunaona matunda, unajua, kabisa.
Lakini vile vile Harmonize naye pia amesaidia, sasa hivi anaajili watu wengi, mameneja, madirector, wanani, amemshika mkono Ibra.
Na anaanza kushika watu tena wengine, ya kweli. Ya kabisa kabisa.
Kwa kila mmoja ana
Kwa nafasi yake anajaribu yani jinsi gani anaweza akasupport mtu akafika sehemu inayotakiwa, si ndio hivyo?
Kweli kweli kabisa.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi duniani bwana hatuishi daima, au sio?
Ya, huwezi kufika si bila kushikwa, unajua.
Ya tunaishi. Kweli.
Unajua bana, ndio maana kila mtu anajaribu kwa nafasi yake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, anamshika mtu aweze kumpush kwa namna moja au nyingine, aweze kufika sehemu, unajua. Ya, ndio maana hata Wema Isaac mwenyewe hapa anaonyesha kwamba nia ya kusaidia watu. Wewe una kipaji cha kuigiza muziki, cha kuigiza movie, halafu hujui utatokaje.
Yeah.
Wema ametoa nafasi, jaribu kumDM, kuna akaunti yake hapo katoa mDM, alafu atajua utoe sifa zake ambazo sifa zako, urefu, mahali unapoishi na miaka, una umri kiasi gani, alafu yeye atajua namna gani anakusaidia.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa hivi kwanza anasema kwamba sasa si ungeitagi. Anasema kwamba nisamee love, nimesha tagi. Naona tayari alikuwa hajaweka tagi ya hii account, au sio?
Yeah, okay. Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba Kenyans allowed to participate, maanake huyu ni Mwakenya, au sio?
Mkenya.
Anasema kwamba pia sisi tunaruhusiwa kuparticipate au kushiriki.
Yeah.
Wema Sepetu anasema kwamba ndio, kama una uwezo tu wa kufika Dar tunakuhitaji pia. Unaona, akamwambia asante sana madam. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba tulipita kwenye usaili wako lakini hadi leo uko kimya, mkachagua vitoto tu tena leo hii hata siamini japo nakupenda kupita maelezo. Anasema walichaguliwa, kuna watu ambao walienda pale Leaders, kwamba anasema kwamba tulienda pale tukafanya usaili tukapita, lakini mkachagua watoto tu.
Yeah, ndio wale wa leaders, yeah. Yeah.
Tena leo hii umekuja tena kutangaza. Wema Sepetu anasema kwamba mpenzi, mtafutaji waga achoki. Mtafutaji waga achoki, au sio? Lakini sometimes unachoka bwana.
Yeah, kabisa. Sometimes inakatisha tamaa, unajua inatafuta yani alafu tena huoni chochote maendeleo, alafu mwaka unapita, alafu tena unakuja unasikia tena tangazo lile ambalo ulisikia, sometimes unakuwa umeshakata tamaa.
Unakatisha tamaa, unachaguliwa alafu huoni chochote. Yeah. Unakata tamaa.
Lakini ndo amekuinspire mwenyewe mada mwenyewe Wema Sepetu amesema tuma picha, mtafutaji achoki.
Anasema tuma picha.
Kwa hiyo wewe bana usikate tamaa, kwa sababu nafasi imetokea tena nyingine, na ameshaomba msamaha kwanza, namba zilipotea.
Kweli. Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa DM tena upya.
Kuna huyu hapa anasema kwamba na sisi wapon hizi ni video zile chafu zile, au sio?
Ya, huyu ni mpuzi huyu.
Anasema na sisi ambao tuna huyu ni mpuzi.
Ndio wale wapuzi wale. Unajua bana.
Kuna mwingine anasema kwamba kwani wasanii hautaki madam au lakini hapa ni uigizaji tu, kwa sababu Wema anadili na watu ambao wanaigiza.
Yeah.
Unaona, kuna mwingine akasema kwamba da jamani, hii ni fursa hii. Kuna mwingine akasema kwamba huwa sitaki muigizaji wetu, anasema kwamba huwa sitaki muigizaji wetu apitwe na hizi ofa kabambe. Kuna mwingine akasema kwamba madam the boss. Mwingine akasema kwamba madam zamani sana wewe. Kuna mwingine akasema kwamba is a private Wema. Naona hapa comment za watu ni nyingi, na nyingi zinamsifia na nini kwamba amefanya kitu kizuri na nini, unajua?
Yeah, wanamsifia anachokifanya. Of course ni kujitoa sana. Unajua sometimes unapojitoa vile ndo unabarikiwa na wewe.
Kweli kabisa.
Mungu anakuongezea kwa sababu utakuwa umesaidia watu wengi, jamii, yani unamsaidia huyu hapa na huyu hapa uliyemsaidia anaenda anasaidia familia yake, familia yake anamshukuru, familia yake akimshukuru huyu na yeye anakushukuru wewe, kwa hiyo unazidi unapata baraka zaidi.
Kweli. Kweli kabisa. Unapata baraka nyingi. Kweli. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.